Speaking of my brother Mwijaku, ni vitu ambavyo most amekuwa akidili navyo. Udaku, uvumi, rumors ndo vitu ambavyo yeye vinampa hela most. Kwa hiyo yeye kupokea hela ni vitu ambavyo waga anashughulikaga navyo most. Umenielewa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Okay, lakini miongoni mwa masuala ambayo bado watu wanajiuliza ni kauli ambayo imekuja baada ya haya maongezi yote, labda kwa Mwana Has_Billion ambaye alikuwa fahamu, baada ya ugomvi wa kujitokeza kati ya Zuchu pamoja na Nandy, Mwijaku ndiye ambaye alikuwa amehusishwa, na Mwijaku ameulizwa, je, ni kweli Nandy alikutuma umsemee vibaya ukasiribe kwa Zuchu? Mwijaku akasema ni kweli, lakini mimi nilikataa. Aliniambia nipe 1,800,000. Nilikataa kwa sababu ilikuwa haileti picha nzuri. Yeye alichokuwa anakihitaji labda tu ni ushindani wa kimziki na vitu vingine. Kwa uhalisia, unaweza ukazungumziaje mtu kulipwa kwa ajili ya kumchafua mtu mwingine, especially Mwijaku kulipwa kwa ajili ya kumchafua Zuchu? We kama msanii ambaye unajua hii game, mziki, lakini pia filamu na vitu vingine, unalizungumziaje kitendo cha Mwijaku kufanya hivi?
My brother, kinachotokea kila mtu anakuwa na career yake na kila mtu ana survival yake kwenye maisha, au vipi bwana? When you asking about my survival, nitakwambia mimi I'm doing films, I'm doing modeling na nafanya biashara pia, si ndivyo? Speaking of my brother Mwijaku, yeye survival yake labda ipo kwenye uzungumzaji wake, namna anavyouza maneno yake. Lakini pia wote tunajua na mwenyewe pia ni mwandishi wa habari, ni mtangazaji, umenielewa? Kwa hiyo kwenye hiyo scenario ambayo inakuwa imetokea ni vitu ambavyo most amekuwa akidili navyo. Udaku, uvumi, rumors ndo vitu ambavyo yeye vinampa hela most. Kwa hiyo yeye kupokea hela huenda ni kweli ama sio kweli, lakini ni vitu ambavyo waga anashughulikaga navyo most. Umenielewa eh? Kwa hiyo simchukulie kwa utofauti. Anaweza akawa alikuwa akimtukana, mfano kama alikuwa anamwattack sana Platnumz Diamond. Lakini final umekuja kumuona Diamond amempa kazi yule, amekuwa ambassador wa Safi Bet, amekuwa pia msemaji pia wanataniana yeye na muongeaji wa Baba Levo na wa nani wa Diamond ambaye ni Baba Levo, umeelewa? Kwa hiyo sio kila wanachokiona Tanzania kwenye social medias ni kweli, vingine viko tu kwa ajili ya vimetengenezwa ili kusudi maisha ya watu fulani yaende. Lakini siwezi nikazungumzia mengi about Mwijaku kwa sababu ana survive kwa misingi yake, kwa taratibu zake, yeye ndo anajua ana survive vipi. Kwa hiyo it's so good as long as havunji misingi au kanuni za sheria ambazo zipo kwenye katiba ya Tanzania, I mean, nchi yetu. It's so good.
Okay, kwa sasa hivi tukiachana na Mwijaku, tukiachana na huye Zuchu na Nandy na maugomvi yao ambayo yanaendelea, Mwana Has_Billion ninajua pia angependa kutambua kwa sasa hivi jinsi unavyoona mziki unavyoenda kwa upande wako, unakuwa kwa ukubwa ule ambao mwanzoni wakati unaingia kuwa video king wa baadhi ya videos ulikuwa unatarajia kuona unakuwa kwa kiasi kile, ama spidi yake ni ya kawaida au ndogo kabisa?
Mabadiliko yapo, unajua as I told you, tupo kwenye tasnia ya sanaa na kila siku watu wanakuja na mawazo mapya, creativities, umeona eh? Kwa hiyo vilivyokuwa vikifanyika mwaka jana sio vinavyofanyika sasa hivi popote pale. Na ndio maana hata mtoto pia kwenye ukuaji mwaka jana na leo lazima kuna mabadiliko. Kwa hiyo changes zipo kubwa, na hata watazamaji pia wanaona. Speaking kwenye mziki, competition imekuja kuwa kubwa sasa hivi, mashindano ni mengi, wasanii hawajalala, umenielewa? Tofauti na kipindi cha nyuma, labda wasanii ambao tulikuwa tunajua labda ndo wamefanikiwa, labda ni ma legendaries tu, wasanii wa kongwe, ila sasa hivi kuna vizazi vipya vingi vimekuja na vina energy ambayo haiwezi hata kuelezeka. Kwa hiyo competition ni kubwa, amekuja tu kuchangamsha game. Kwa hiyo mabadiliko yapo ya kutosha.
Sawa sawa. Ukija kuangalia uhalisia wa maisha yanavyoendelea, wasanii, mastaa na namna ambavyo amekuwa akiishi kwenye mzunguko tu wa kila siku ambao tumekuwa nao kwa sasa hivi, Inaonekana mastaa mmekuwa mkijiengage na mambo mengi sana. Unafanya movie, unafanya film, unafanya modeling, lakini unafanya pia upande wa video king, lakini behind tunaona mnafungua biashara na mambo mengine. Mafanikio ya wasanii na sanaa sasa hivi unayazungumziaje? Maana zamani na hisi na sasa hivi kuna tofauti mkubwa sana.
Sure. Kipindi cha nyuma wenye mafanikio walikuwa na wanaonekana ni watu ambao wenye umri mkubwa, wazee. Ila sasa hivi as nilivyosema mara ya kwanza, ushindani ni mwingi, kwa hiyo watu wanashindana sana. Unajua status maintaining au ile ku maintain ile status ya mtu kama msanii, it's very expensive. Pasipo kujiongeza na kufanya shughuli nyingine extra za sanaa, you can't achieve, huwezi kufika, kwa sababu kila siku lazima utataka uvae nguo mpya, kila lazima utataka labda uendeshe gari nzuri ambayo inakula mafuta mengi, uishi nyumba nzuri ambayo labda rent inaweza ikawa ni gharama, inaweza ikawa labda kwa mwezi mtu analipa milioni, milioni na nusu, milioni 2, umeona. Kwa hiyo kwa hela ambayo sisi tunakuwa tunalipwa kwenye sanaa haiwezi ikatosha kama hujajiongeza ukafanya vitu vingine extra, kama hujawa an entrepreneur, kama hauna biashara nyingine ambazo zinaweza zikakuingizia kipato. So nafikiri ni kwenye namna tu ku maintain our brands, na sio wote ambao wanaweza kafanya hivyo, ni kwa wachache, na ndio maana wenye mafanikio pia ni wachache. So it's so good, tupo wachache na yeah, we living our better life, our best life.
Nakubali.
Sure.
Moja ya masuala ambayo inawezekana labda Chris hujaulizwa sana na watangazaji wengi, lakini pia wanahasbini wangetamani pia kufahamu kwenye majibu yako kwenye hili. Status yako ya mahusiano ikoje by the way? Kuna dadangu anakuangalia hapa anasema, this brother can be part of my life.
Mimi nimebahatika kuwa na mtoto wa kiume anaitwa Brandon, ni handsome sana. Lakini speaking of mahusiano, currently sina mahusiano. It's complicated kwa sababu wasanii tunapokuwa tunakutana na mtu ambaye tunahitaji labda awe ubavu wa pili wa maisha yetu, mambo yanakuwa mengi, inabidi kwanza awe very understanding, umeelewa?
It's complicated.
Unaweza labda usiku kucha unashuti, mwingine akahisi labda unafanya vitu vya ajabu, umeelewa? Na sisi tunapenda kuelewa, yani kusema kitu afu mtu akakuelewa. So I'm still looking for a better one. I'm still looking for a partner in all major climes. Tukataniana, tukashauriana, nikamwambia naenda zangu set usiku, akanielewa, nikarudi asubuhi, labda basi nipo na wasanii wenzangu, tuna hiki na hiki, unajua yani we looking for a best friend, so kingine. So for now nipo tu. Yeah, nipo tu.
Brandon, umesema Brandon ama Brandon? Umesema mwanani tunaye?
Brandon
Brandon kama umri gani?
ana miaka 2, 27 of this month anatimiza miaka 2.
Umekaa kama miaka 2 bila mahusiano.
Hapana, yule ni mzazi mwenzangu, ni mama mtoto wangu, na sio kwamba tuna mawasiliano, tunawasiliana sana. Tupo pale kwa ajili ya kumkuza yule mtoto. We are co-parents now, so yeah, it's so good. Sioni kama kuna tatizo. Ni rafiki mzuri sana, na ndio maana tumefikia hatua tumezaa pamoja na nini. Yeah, that's it.
Hivi mnaokuwa nao kwenye mahusiano na baadaye wakawa wanajichomoa, ni kwa sababu hawaamini katika nyie ama nyie kweli hamwaminiki kwenye imani ambazo wanakuwa nazo, wakisema Chris saa 8 usiku hajarudi, huyu jamaa sio kawaida.
Mimi napenda mtu ambaye unanidate mimi, una accept na vitu vyangu zote, weaknesses, ha? Una accept na kila kitu changu mimi. Kama mimi ni mlevi, ni mtu wa kurudi asubuhi, yani unikubali kwenye hiyo hali. Tutaishi, tutafanya vitu vingi sana. Watu wameshakuwa na ile huruka kwamba wasanii ni watu ambao waongo waongo, wasanii ni watu wajanja, msanii ni watu ambao hawajatulia kwa pande zote mbili, kike na kiume, wasanii wa kike na kiume, tunaonekana ni watu ambao tuna mambo mengi. Sasa
Na wanaongopa ama ndo mlivyo?
tugharimu, no, inatugharimu kupata the right one ambaye kwamba anaelewa kwamba huyu anachokifanya sasa hivi ni sanaa mbele ya kamera. Akiwa na yeye anajua kabisa huyu yupo out of the camera, ni mtu ambaye ninaumia, I can feel pain, nina furaha pia, natamani I mean, yeah, kuenjoy maisha kama wanadamu wengine.
That's it.
Mwana Has_Billion, nilikuwa napiga story na my brother Chris Mziwanda, moja kati ya watu ambao wanapambana na vingi kama ambavyo umesikia. Neno moja kwa wanaokutazama by the way.
Bwana, thank you guys for supporting us kila itwayo leo. Asanteni sana. Here is your favorite, the VIP Cartel, Chris Mziwanda. Nashukuru sana kwa mapokezi yenu, nashukuru sana kwa kila kitu ambacho mmekuwa mkikifanya sasa supporting. Just stay tuned na mitandao yetu ya kijamii, vitu vingi sana tunawapikia kwa ajili yenu, na msituchoke mnapokuwa mnasikiliza, labda kuna scandals zinatokea, labda kuna maugomvi yanatokea na nini, kuna mauvumi na nini, msituchoke au vipi bwana? Sisi ni vioo vya jamii, hatuendi kinyume na ninyi, lakini ni namna tu watu wanavyokuwa wanajaribu kutafsiri tofauti, lakini tunawapenda sana. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike